Lakini finally siku ya Jumamosi tuzo zilifanikiwa kufanyika na yale malalamiko ambayo yalikuwepo sasa yameonekana kama kuendelea, kwa sababu ambao walikosa pia expectations za watu zimekuwa tofauti tofauti na vile watu walivyokuwa wana expect, pamoja na kwamba sawa watu walishalalamika huko kabla na nini, lakini watu ambacho walikuwa wanaki expect kwenye zile tuzo ni tofauti huenda na kitu ambacho wamekutana nacho. Lakini moja kati ya wasanii ambao wametoa ya moyoni mwao kutokana na kile kitu ambacho wamekiona kwenye lile tukio ni Roma. Roma bwana, kupitia Insta story yake aliposti na akaandika waraka mrefu sana kuhusiana na kitu ambacho kilitokea kwenye ule usiku wa tuzo siku ya Jumamosi, na akasema kwamba tuzo ni entertainment event, tuzingatie sana kuweka watu wanaweza kuentertain hasa kwa wale wanaokuja kugawa tuzo kwa washindi. Akaendelea kusema akasema kwamba I know inawezekana labda mnawa endorse kwa sababu ndio sponsors au ndio masuala ya kiitifaki za gavo kwa maana ya government, lakini but tujitahidi sana kuweka watu walio kwenye entertainment industry. Haya mambo tuzo inakuja kutoa sijui haya mambo tuzo anakuja kutoa sijui katibu tawala, mkurugenzi wa nini sijui, ndio utakuta jina S2kizzy, mtu anasoma S2 Kizi. Okay, sawa. Lakini pia akaendelea kusema kwamba hawa watu wetu tunawafuatilia, okay, hawa watu wetu tunawatafutia namna nyingine ya kuwa recognize cause tunathamini mchango wao, au kama wakipewa basi wasiwe wengi na wafanye rehearsal before. Imagine tuzo, mfano jana tu tuzo ya performer bora wa mwaka angeenda kuitoa labda Aziz Ki ama Kibu Dennis pale, ingekuwa ni noma sana. Lakini akasema tujitahidi kufanya huo usiku wa entertainment, sio politics. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho Roma ameamua kukisema na ametoa povu lake. What's your comment? Lakini pia hiyo ni comment ambayo pia na mimi nilikutana nayo kutokana na aina ya watu ambao walikuwa wanaenda kuzitoa zile tuzo. Hayo ni maoni ya Roma, lakini pia Zuchu kupitia
Spotlight.